Sasa nimemaliza, nimefuta pua ile mikausho mikali, sigara nyingi napandishia.
Mm.
Basi sio sasa tumekaa na bibie pale nini, yule mwamba yule wa Kizimbabwe yule akashangaa, mwanangu yule mwamba. Akamwambia yeye shemeji yako huyo. Sio mchezo mwanangu, umempata pataje? Ananiuliza sasa yule Mzimbabwe, umempata pataje mwanangu?
Mm.
Da, mimi nataka kuwa kama yule mwanangu, da, sijawahi toka nizaliwe. Tunajua Mzimbabwe huyu ana uchu na yeye.
Mm.
Eti leo mimi sijawahi kupata mlungu toka nizaliwe. Mwambie basi hana dada yake wewe. Mambo kibao wewe. Nikamwambia wewe, ina maana hata siku nikikuacha na shemeji yako hapa ukaweza ukanipindua wewe.
Unaweza kanipindua.
Mbona una uchu kiasi hicho wewe? Nikawa naona huyu sio mtu mzuri, mbona ana uchu kiasi hicho wewe?
Eh.
Basi tukawa tunapiga piga tu story na nini, basi yeye ikawa sasa anaanza anza jamaa jamaa, mara ile ikachukua epo huko kwenye zawadi, shemeji naye analetea na mimi na ile hapa la shemeji. Mimi namwangalia, mara kaja na zawadi, namwangalia kila siku nikija na bibie pale ananifanya shobo shobo, si unajua zile, Yaani yeye ndo anaonekana anamjali sana bibie.
Namwangalia
Sasa mara kaja tu bibie kaenda kachukua kiti huko kamletea mama, weka hapa, si unajua zile shobo hizi. Mimi sasa moja niletea kiti shobo mdundo, si unajua ana shobo kia ngozi nyeupe.
Shobo mdundo inaita. Mm.
Kaona sasa huyu mazoea anayotaka kuleta haya anijui vizuri, twende tu wewe, twende atafurahi. Siku hiyo sasa jioni jioni kapata kama tumbo yeye mwenyewe yule janki kapata tumbo limemuuma, anataka aende chooni.
Mm.
Sijui nini, nikamwambia haina noma, nenda mimi nakuangalizia hapo,
Mm.
nenda mimi nakuangalizia hapo. Kaniaga da, mwanangu sijisikii vizuri na nini, da niangalizie. Afu ndo jioni jioni, maana jioni jioni ndo mida ya biashara ile sasa, watu wanamwagika kutoka taxi rank kule chini, si unajua zile watu wanarudi huduma kwao, afu ile njia kubwa kishenzi, yani watu wanatoka sijui Majobegi mawapi ma Cape Town mawapi nini, wameshuka stendi ndo ile pale.
Mm.
Kwa hiyo road ile ndo ile. Afu sasa yeye sasa mida kama ile kila mtu lazima awe kwenye goli lake, acheze mbali, unga robo mishale kama hiyo hapo, kuanzia saa 10, 11 mpaka 12 mpaka kuendelea kipande hicho sasa.
Mm.
Basi yule mwamba sasa tumbo likawa namuuma, akaniacha pale. Na hapo aliyakuwa hapo sasa nimempa warning, ila warning japokuwa ya kimoyomoyo, yaani ile wewe mbona una shobo shobo sana, tunasema twende nitakukomesha kwa sababu nakuona wewe unapoelekea huko sio kuzuri, ila japokuwa sijamwambia bado warning hiyo, lakini nikawa nimemweka kiporo, yani kitimoto, nimemweka kitimoto.
Mm. Mm. Kwenye kiporo yani.
Sasa kaniachia hiyo sasa, nimuende nimwangalizie, yeye anaenda za kichooni.
Mm.
Ah, okay, katoka. Ile anaondoka tu, how much my friend? Mtu kaja anakanasa anaulizia kiatu, kaambia you must test first before we talk, yaani kwamba jaribu kwanza hapo, alafu kikutosha na nini ndo tutaongea. Try first my friend, don't worry, must test first and if it's fit for you and then we're gonna talk, don't worry. It's nice price, it's very cheap my man, just try it. Kwamba wewe chagua tu, yani bei rahisi, bei rahisi tu, si unajua zile.
Mm. Mm.
Yule mwamba kweli kachagua hii pale viatu kavielewa, yani si unajua zile. Na mimi mbaya sasa bei zake nazijuaga, anaweza kuwa niambie pale 250, sijui 300. Kwa hiyo yani unaangalia kwa sababu ule ni mtumba naye, kwa hiyo unaangalia yani isiwe chini ya 250. Mimi nikamwambia sasa, sikiliza mwanangu, mimi nataka nikupe ofa wewe mwenyewe. Mfano yani wewe mwenyewe ndo unafika unataka kutoa hela, yani umeambiwa jilipie mwenyewe, jipe ofa mwenyewe. Wewe utatoa bei gani kiatu kama hicho? Yaani nakupa ofa mwenyewe mwanangu, si umekipenda umekielewa eh.
Mm.
Na ndio nakupa ofa mwenyewe, jikadirie, jitathmini. Wewe si mtu mzima, una akili zako timamu.
Mm.
Sasa wewe mwenyewe kiatu kama hicho, yani jichinje kama wewe mwenyewe.
Jichinje mwenyewe.
Mimi sitaki niongee, yani jichinje kama wewe. Wewe kiatu kama hicho unaweza ukatoa bei gani? Ah, mimi mwanangu hichi bwana, hapo anajiangalia angalia. Mimi hichi bwana la, hujani hapo hujanipiga, sijakuibia, umeniibia mimi bwana hichi. Mimi natoa 300 bwana. Nikamwambia sikiliza. Yaani ulipoingia ndo panafaa, sema haina maslahi. Ila kwa sababu wewe mwanangu na yeye umejichinja mwenyewe, no sweat. Ongezea hapo 50 tu nirudishe tu hela niliyonunulia. Yaani ongezea tu 50 nirudishe tu hela niliyonunulia.
Naita 350.
Faida nitapata kwenye hizo pea nyingine. Sababu hicho naona yeye kisha na wewe ushakipenda mwana. Ah, bwana sikiliza mwanangu, kwa hiyo 300 yenyewe ndio iliyokuwepo na ndio nakwambia ipo kwenye wallet hiyo hiyo. Nikamwambia basi poa, haina noma. Lete hiyo 300. Nikachukua 300 hii nikamtafutia pale mfuko, kamtilia kwenye mfuko wake, mteja akaenda. Yeye yuko chooni bado.
Ile 300 ile pale kwanza ile mabonye kwanza nikazuga pale, nimefunua ile kapeti nikafanya nimeiweka pale kwa nyuma yake, yani huku ndo tunapokaa, viatu viko mbele hapo. Nilifanya nimeinua sasa ile turubai lake aliyotandika chini, nikajifanya nimeweka hela pale, sijaweka ile pale pale, nikaifinyia kwenye mkono kwanza vizuri, nikaifinya vizuri pale pale kwenye mkono, ikawa imebaki kwenye mkono, afu nikarudisha turubai, nikawa nimetulia. Nimefanya vile kwa sababu na yule wa pili kule jirani, majirani pale wale wauzaji wenzetu nao, kila sababu kila mtu ana biashara yake pale, wasijue yani waone labda nimeuza ndio sawa, lakini hela nimeweka pale, nikawa nimebunda.
Wasijue. Mm.
Kanasa tena mwingine Sister Du naye kaja mzee Sister Du pale kapima viatu ile bibi, mimi nipo na mzungu kaka pembeni hapo, nipo naye siku hiyo, mzungu kaka pembeni kwenye kiti nini, yeye yuko busy tu anacheza na simu na nini, si unajua zile sometime moja mimi sometime niko huku na hudumia wateja huku, akiuliza bei kuna majaketi huku, mama anamtajia, si unajua zile mama anamtajia, namwambia mama, changamka, hizo ndo fursa zenyewe, biashara yetu hiyo mama, changamka changamka, achana na simu, ndo tushaingia vitani sasa.
Mm.
Kwa hiyo usipende sana simu, jamba liko huku, namwambia hivi. Kwa hiyo sometime moja yeye anaamka anajibu sana na wateja na nini, alafu na namwambia kabisa, jitahidi kwanza jifunze kwanza lugha ya customer care, yani jifunze lugha nzuri ya kumkaribisha mteja yeye nani, si unajua zile namfundisha sasa yule mzungu, si unajua zile yani kuwa na maneno matamu, yani mteja mwenyewe awe yeah.
Unamkaribisha mteja.
Basi sometime yeye anadili na huku, mimi sasa yule viatu kule, yule Sister Du kaja, Sister Du mwanangu kapima pale viatu, mwanangu kapima viatu, kapima viatu, kavielewa pea mbili, umenielewa vizuri?
Mm. Mm.
Zile pea mbili mimi nikamwambia bwana, hizo pea mbili kwa wewe sister, toa 350, 350 tu, 700. Sister Du bwana, mimi kakaangu sina mfukoni, mimi hapa nina 500 tu na nimevipenda vyote. Nikamwambia dada yangu sasa 500 yani hata hela ya kununulia yenyewe bado. Lakini nikaona yule bado yule pale, nikamkadiria ule muda aliondoka, huyu anaweza taka kawa yuko njiani anakuja, kwa sababu choo chenyewe pale kipo taxi lenki.
Mm.
Kakadiria muda ule aliondoka huyu atakuwa anakuja. Basi dada, haina tatizo. Sawa, acha tu mimi nipate hasara kwa sababu ya wewe. Si unajua nini, kwa sababu ya wewe na jinsi ulivyo mzuri dadangu, wacha tu mimi nipate hasara. Si unajua zile, lete hiyo hela. Nikachukua lile jero nikalitia kwanza mfukoni pale, nikafanya niko busy na mfungia fungia viatu vyake na nini, nikamtia kwenye begi, nikaenda tena pale pale nyuma kuweka mabonye. Hata jirani yule mwingine, mfanya biashara mwingine, jirani yetu wale wa pembeni pembeni yetu, au tena kabisa kama nimeweka mzigo pale, nimeweka tena hela. Lile jero nikaliacha tena mule mule, nikatulia. Anakuja sasa kule. Mimi sasa pale nilipotoa, umeona yale ule mwanya ule ambao nimetoa pea hii ya yule mwamba na zile mbili za pale dada, ule mwanya ule, yale mapengo yake pale nimezikava vipi sasa yale mapengo yake? Nimeangalia vingine vingine huku, afu nikaenda nikavibandika pale pale vilipotoka zile pea mbili, sijui umenielewa?
Mm.
Nikabandika pale kuziba lile pengo pale pale, si zimetoka pea mbili za yule dada na ile moja ya yule mwamba kwa pale zile pea tatu nikatafuta vingine humu kwenye ile balo lake, nikaenda nikakavia pale pap, nikakavia pale pap, nikakavia pale afu nikabunda. Sasa karudi kutoka chooni, vipi mwanangu, hajanasa? Ah, kaambia baba, we acha tu. Tunachunga tu leo, sijui ikoje mwanangu. Leo umelala na bundi nini? Namtania. Umelala na bundi nini? You sleep with that bed, that eagle nini, my man, yeah? Why today the business is too hard like this? Ah, okay. Kumbe sasa wale wafanya biashara wengine waliniona mimi nimeuza.
Mm.
Sio umenisoma vizuri, waliniona nimeuza.
Mm.
Sasa yeye alipokuja pale, walipoona tunaongea na nini tunaongea, wao wakawa wanajua maongezi yale ni ya kuhusu hela nini, namuonyesha kwamba iko pale nimeuza viazi, yani ndio ninawaambia viatu nilivyouza.
Mm.
Kumbe sio vile, wale ndio walivyosikia vile, walivyokuwa wanahisi yani kwamba nimewaonyesha.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimetulia. Sasa yeye mwenyewe si unajua mtu chake bwana, mtu chake, afu viatu anavipanga panga kila siku. Umefika muda wa kufunga. Sio unaelewa vizuri, umefika muda wa kufunga.
Mm.
Mimi huku niko na bibia, tunafunga majaketi yetu, unanielewa, turudi kwenye guest kwetu tukapumzike. Muda sasa ule wa kufunga umefika, anaangalia jana. Ah, akaona mbona zile pea, mbona sizioni? Viatu fulani vile vyekundu vya design hii na vile vile vyote pea zake si anajua mwenyewe, anapanga kila siku viatu vile vikali vikali vile.
Mm. Mm.
Mbona hapa sivioni, inakuwaje? Akaniuliza tena kwa mara ya pili, mwanangu wewe hujauza kweli au ulitoka? Muda ule mimi niliondoka mimi na wewe ulitoka kwani sehemu? Nikamwambia ah, muda ule mimi sijatoka bwana, muda ule yani wewe umeondoka wewe kwenda chooni. Mimi nienda tu kufanya mambo yangu dakika 2, ila sikuchelewa sana. Ulienda kufanya mambo yako wapi? Nikamwambia niliruka mara moja mtaani kwangu tu, lakini nilimwacha mama watoto hapa na hakuna mtu. Na mimi nikamwambia vile yani kwamba na mwenyewe nilitoka dakika 2 tu, lakini sikuchelewa. Kuna nini hapa sizioni? Kuna pea kama mbili hivi au tatu, kuna pea kama tatu sizioni. Akaenda kuuliza sasa wale wengine, na kila mmoja hapo anafunga biashara yake, unajua. Akaenda kumuuliza yule Mzimbabwe mwenzie, unataura shona, wanataura shona lugha yao.
Mm.
Wakawa wanataura shona pale, sijui shona sijui kindebele kile, wakawa wanaongea pale huku wanamuulizia, bwana wewe vipi, hujaona hapa mtu yoyote kuja kuchukua kiatu?
Mm.
Mimi pale kuna pea kama tatu sizioni. Mimi nikasema mimi lazima nikunyoshe kwanza. Sasa unafanya una shobo shobo sana na mzungu, unafanya unapenda penda vizungu, watu wazungu, watu wamegharamiwa, afu unaleta shobo, mara umeleta epo, mara umeleta nini. Sasa ngoja nikukomeshe sasa, utaleta vizuri hayo maepo. Nikao nikampiga ile 800, 300 ya viatu vya kwanza na 500 ya yule dada, akachukua pea mbili. Nikampiga, sikumpa yote, nikaenda kuichomea, nikaivutia madawa yote ile hela, yaani yote nikaivutia madawa. Nikaenda tena kule chini, kuna sehemu pale nikaona wana
Kwa hiyo baada ya kuuliza sasa ilikuwaje safari?
ndo sikiliza sasa, bado yeye kaulizia kule, wale wakamwambia mbona aliuza, sio umenisema vizuri, mbona aliuza, kwani yeye alikupa, si aliweka chini pale?
Mm.
Ah, aliweka chini.
Mm.
Mimi mbona chini wakati nafunua yeye sijakuta hela hapa na nini?
Mm.
Akavaa sasa. Umeona? Alivyovaa asubuhi yake tumekuja akawa hajaniambia. Mimi nikawa na mimi nikawa nishahisi kwamba huyu atakuwa kaambiwa tuna watu, sababu alivyokuja tu huyo hata hakunisalimia. Na nikaona ah, unaelekea kunyoka na ushapewa taarifa. Ushanyoka. Kanivalia. Nikaona yes, kanivalia sana. Sasa hapo ndio nataka niue ujamaa kabisa. Usiku. Sasa usubutu tena kuniachia mara ya pili. Uone. Ndio natafuta mteja hata wa kuviuza vyote hivi.
Mm.
Niondoke navyo vyote. Ndio nilikuwa nimempangia si mshenzi anamtaka shemeji yake.
Eh.
Mimi ndio kwa yani ukinichukua yani ukijifanya wewe tu yani una shobo na mali zangu tu kuchezea vile vitu vyangu vile kuviletea letea shobo utapata sana tabu.
Eh. Mm.
Yaani utapata sana tabu, nitakutia hasara sio poa.
Mm. Mm.
Basi ndio ilivyokuwa hiyo. Yule jamaa sasa alivyorudi ile siku ya pili yake akawa kanivalia, yani kanimind, yani kwa kiufupi yani.
Mm. Kauchuna.
Kama mimi nimeuza hapo yeye akawa kanimind yani kauchubua. Sasa mimi niende nikasema sasa vita vya panzi furaha ya kunguru. Ndio kuchuna hivyo hivyo na mimi ndo afadhali kidogo. Kidogo tutapumua. Sasa unaita shobo na mchumba alafu hujui mchumba katoka mbali. Sisi tutakufa hapo, unapata masiara hapo uje tu uletete viepo, sijui mishikaki, sijui ndizi unamletea.
Mchungu.
Kwa hiyo unamjali sana. Sisi tutakutoka roho hapo. Ndio yani moyo ndo nawaambia hivi. Sisi tutakutoka roho, usivione vyeupe hivi. Vimegharamiwa. Basi pale chizi pale biashara inaendelea. Sasa pale tukaanza kuzoeleka zoeleka tena wale sometimes wapita njia, si unajua madada wa kazini wanaendelea.
Ah,
Kuna sister du mmoja yeye anakaa zake Jobegi, yule dada anakaa Jobegi, hata anapita pale daily asubuhi anafanya kazi kule, sema makazi kwao yeye Jobegi, si unajua. Kamaliza kazi siku hiyo sasa, alipigiwa simu kwao, sijui mtoto wake anaumwa, umenielewa vizuri, mtoto wake anaumwa. Sasa yule dada alikuwaga kila akipita pale lazima ampe hai demu wangu yule mzungu na nini, si unajua zile yani nyota inang'aa nini, mpaka wakaja kuwa marafiki, si unajua zile akipita nini, ah, vipi bwana shemeji, vipi dadangu hajaja leo?
nyota anatafuta nyota. Mm.
Sometimes ah, kachelewa bwana, nimemwacha ndo anaoga guest kule chumbani kwetu mtaani, anaoga ila atakuja.
Mm. Mm.
Kwa demu wangu yule akawa ana shoga sasa hivi, umeona pale wa kule kule sasa ikawa urafiki sasa mpaka kwenye simu na nini, wanapiga simu sometimes wanapiga picha wote na nini, si unajua zile dada akipita kwenda za kazini akirudi hivyo.
Mm.
Basi ule urafiki ukaenda sasa. Siku hiyo yule dada kapigiwa simu, mwanae anaumwa, anaenda tena Jozi, kapita pale katuaga, bwana, mimi naenda Jobegi bwana, mwanangu mama kanipigia simu, mwanangu huko yuko hoi mimi na penyewe yani wako hospitali, yuko ICU yuko ICU nini tatizo?
Jobei.
Nikamwambia bwana, mimi nimefichwa tu, sijui tatizo ni ila tu nimeambiwa niende.
Sasa sijui yaliyokuwa huko, lakini naambiwa wako ICU.
Mm.